Hapa 13 na tupo sambamba na Dr. Noni Yape anakuletea dawa ya ukweli sana ambayo inaitwa Isamia Sada. Dawa inayotibu magonjwa sugu, inatibu kisukari, saratani, ngiri, moyo. E bwana, ni dawa ya ukweli sana popote pale ulipo, ni kwamba unaipata kupitia namba za simu hizo hapo. Maelezo ni kama unavyoona popote pale. Ni mtaalamu ambaye anaitwa Dr. Noni Yape, lakini pia kuna dawa zingine zingine. Dawa zingine zingine zipo kwa bei nafuu sana. Hii ni dawa moja hapo tu ambayo inapatikana hapo kwa Dr.
Mbanda nguya laita tuna wa
Noni Yape. Hii ni moja wapo kali katika zile kali ambayo wanaita Isamia Sada.
puliza koza chini kwa chini si tuko ching na chingle steams na mbili mbili bari ya keja ni shangaza na usichanganye makazi ganga kelele bada.
E bwana, popote pale ulipo, namba ni hizo hapo, napiga katika mkoa wote ule, wewe tu e bwana, yes, popote pale ulipo, ndio. Aha, usichelewe hata kichele. Mapema sana nenda hapo. Sasa moja kwa moja tunazidi kusonga mbele katika episode ambayo basi ni ya 13, tumeshangalia 12 katika sehemu hii hapa ambayo inaitwa picha wanaita Bush Boy katika sehemu ya 13. Tupo live kama kawaida. Basi binti alizidi kuenjoy bana, alizidi kufurahi. Haya ndo maisha ya huku, namna wanakijiji wanavyoishi. Bado wapo nyuma kabisa ukilinganisha na watu huko huko nje nje huko mjini. Basi pia alimuonyesha hii hapa ambayo jengo ile hapa anasema kwamba lina zaidi ya miaka 200. Lakini pia hapa basi kuna shule.
대박, 대박, 대박!
Sasa pana pili umbea umeletwa. Jamani, hamwezi kuamini.
꺼진 물고기들 마냥 그렇게.
Vipi nyie, mbona mna mawange namna hii?
아, 윤복 수련님이야, 글쎄.
Ni kuhusu bosi Nbuku.
여인의
Yuko hapa na mwanamke, yupo na binti.
이쁩니까?
Je, huyo binti ni mrembo?
나오셨습니까?
Msalimieni bibi ya Seryong. Huyu ni Seryong ambaye aliuliza.
그러니까 수려한지 물었.
Sasa nauliza kama mwanamke ambaye ameonekana yupo na Nbuku ni mzuri?
뭐랄까.
Anasema ni zaidi ya mrembo, yani ni zaidi hata ya mrembo. Da.
분위기가 성산 꼭대기에 낀 안개 마냥 묘하더라고요.
둘이 뭘 하고 있었기에?
Walikuwa wanafanya nini pamoja?
같이 걸어가던데요? 우린 고택으로?
Walikuwa wanatembea katika mazingira.
근데 오늘 제사 아니여? 문중 어르신들 다 모이는 날인데. 에이, 설마.
Anasema haiwezekani. Labda ni mwanandugu au labda amekuja kumtambulisha, labda usikute ni mpenzi wake amekuja kumtambulisha hapo nyumbani.
드리러? 응? 자료나.
수련께서는 어릴 때부터 빤히 정해진 혼처가 있거늘.
Anasema Nbuku tangu alivyokuwa mdogo aliahidi kwamba atamuoa Seryong. Kwamba kumbe binti yapo huwa anampenda sana mshikaji yule pale. Sasa ni kama vile kama imemuuma kusikia hizo story. Huyo binti anaitwa Seryong, anatokea kwenye familia basi ya lord fulani ama familia ya kiongozi.
뭐야? 오늘 무슨 날이?
Nini kinachoendelea? Kwamba leo ni siku maalum.
제사가 있는 날입니다.
Jamaa anasema tunaadhimisha miaka kadhaa kumbukumbu.
날 엄청 크게 지내는구나.
Inawezekana kwamba kila mwaka huwa inafanyika.
이쪽으로 오시지요.
Tafadhali njoo kwa huku.
으로 할아버님을 만나 뵙긴 힘들 것입니다.
Inataka kwanza ujiandae basi ili ukamwone babu. Kwamba akajiweke sawa kimuonekano. Babu, tunakuja kushtuka.
설마?
Usiniambie kwamba Shin Sokyuni
아니, 너네 할아버지?
ni babu yako. Jamaa alimwambia ndio, kwamba ulikuja kumuona ndo babu yangu.
어머.
Mimi nitasema jamani, habari ndo hiyo.
도울 사람을 보낼 테니 잠시만 이곳에 계시지요.
Tafadhali subiri hapa. Ngoja nika mlete msaidizi ama mtu ambaye atakayemweka binti sawa. Kwa hiyo subiri hapa hivi. Watu wako busy sana kwenye boma ile hapa. Yupo katika himaya ama ndani sasa huyo kiongozi, basi kiongozi wa kijiji.
님 손님이시죠?
Wewe ndo mgeni wa bosi mdogo eh? Bosi mdogo? Ndio. Mimi ndo mgeni wake.
네네. 이리로 들어오세요.
Basi tafadhali njoo kwa huku. Alikaribishwa kwamba aingie ndani. Ile iko sawa. Sababu anaenda kuonana na mtu mzito sana. Kwanza ni mtu ambaye anaheshimika sana serikalini. Lakini pia ni mtu ambaye anaheshimika kule kule na wanakijiji. Sasa hii binti kilichomleta ni kwamba ametumwa alete mzigo fulani ambapo ni zawadi.
스승님!
모시러 왔습니다.
Niko hapa kukusindikiza kupeleka kwa kiongozi, yani kwa babu yake. Kwa hiyo amekuja kumchukua binti sasa ili ampeleke kule kwa babu. Sasa hivi bila shaka atakuwa tayari ashapambwa vizuri. Na kweli binti ametokelezea. Kapendeza. Ni tofauti na mwanzo alivyokuwa amekuja. Mwanzo alikuwa amependeza, ila hii ya sasa kapendeza zaidi. Bwana. Jamani, alishangaa.
시지요.
Aliwaambia twenzetu.
같이 가, 윤복아!
Sasa nisubiri Yunubuka.
은복이 내가 직접 데려왔단 말.
Yunubuka, umemwalika binti huyu hapa? Anasema ndio.
이렇게 반드시 직접 전할 물건이.
Nimemleta hapa kwa sababu ana kitu cha kukupatia, mzigo ambao natakiwa kufikishia. Kweli binti amekuja na mzigo kwamba ametumwa na mwanamke mmoja hivi ambaye anaitwa Kamel, mwana mitindo maarufu sana, madizaina maarufu.
장사 반드시
Anasema Kamel ni kiongozi wangu na aliniomba nikuletee basi mzigo hapa.
에서요.
Sumani pia kwa usumbufu wangu.
방금 누구라 하였소?
Umesema nani amekutuma?
까미유 선생님.
Madam Kamel. Madam Kamel. Huyo mzee alishtuka sana.
님이 문을 열까? 고집을
Kama yule mzee ataweza kweli kufungua geti ili binti apite, na yule mzee alikuwa mkorofi. Anasema akifikisha tu mzigo basi ni kwamba hatakuwa na namna.
무슨 자신감이야?
Sasa ni kivipi hapo unajiamini? Mzee alishtuka sana baada ya kusikia jina. Alishtuka sana.
오늘 집안에 일이 있으니 하루
Anasema tuna issue ya kifamilia, kwa hiyo itabidi ulale hapa alafu usubiri nitakupatia majibu.
예.
Kwa binti kuhusu jibu, ndio mzigo umepokelewa, lakini kuna majibu ambayo pia lazima basi atapatiwa ili amfikishie madam. Kwa hiyo kwa kuwa wako busy kidogo, amekuta mambo ni mengi sana bibie, sababu hapo katika maandalizi basi ya kuadhimisha miaka kadhaa ya mtu mmoja ambaye alifariki, kwa hiyo inabidi asubiri kwanza. Sasa mtu hapa alipoangalia alikuta funguo hapa. Hii funguo anaifahamu vizuri sana. Kwanza alikumbuka zamani kwelikweli. Hii ni funguo ya kufungulia sehemu fulani. Unajua kuna kilichotokea kati yake pamoja na madam, ila ni enzi hizo miaka 70 70 huko. Alikuta penseli hapa. Sasa nakumbuka mwaka 1978 huko Paris. Kumbe mwanamke bana ameanza kufanya shughuli zake Paris muda mrefu sana. Kipindi hicho alikuwa msichana mdogo tu. Na mambo hayo. Siku moja alikuwa hapa, alikuwa akichorachora. Ghafla kama amedondosha peni hiyo. Na peni basi iliangukia kwenye miguu ya mtu fulani. Ambapo mtu huyo alikuwa ni Mkorea kama yeye, naye pia alikuwa amekuja katika issue zake huko Paris. Kwa wale kutania huko Paris. Hii ni kumbukumbu sasa mzee. Ndio maana alivyotajwa jina leo mwanamke ni kwamba alishtuka, tena alishtuka kwa hisia sana. Unajua kuna kushtuka kwa hisia, alafu kuna kushtuka kwa kuogopa, yaani unashtuka kwa hofu. Sasa mzee shtuka yake ilikuwa ni shtuka yenye maelezo mengi sana.
Magnifique, se trouve le plus beau tableau à Paris.
Anasema inaonekana kama nimepata mchoro mzuri sana hapa Paris.
그대의 아름
Na mwamba akamjibu kwamba Paris kwa sasa basi imefunikwa na kivuli cha urembo wako. Kwamba Paris mama umefunikwa kwa urembo wako. Eh bwana. Na watu ambao kwa mara ya kwanza kabisa walivyoonana ni kwamba walipendana, lakini hawakufika malengo.
그 사람이 나 버리고 떠날 때
Mama kule anasema mtu yule alinipatia funguo na alimwambia kitu kimoja kwamba alihifadhi kwenye kibox hicho baada ya kuhifadhi peni hiyo.
와 인연을 여기에 넣어두고
Anasema mahusiano yetu nitahifadhi
허니
na nitasahau kila kitu kilichotokea, lakini nawe pia inabidi unisahau vile vile na uishi maisha yako.
나를 잊고
싫어.
Mtu hapa hivi atakuwa rudi Korea na alikuwa tayari ameshapangiwa basi mtu akwenda kumuoa, unaona eh?
당신 가문이 더
Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kubaki na mwanamke hapa, licha kwamba alimpenda. Kwa Kwa hiyo akabaki na kile kijiboksi baada ya kufunga, na baada ya kufunga ile funguo aliyoifungia, basi alimpata mwanamke hapo, akamwambia samahani. Samahani sana.
공자가 나를 보고자 할 때
Lakini kama siku moja ukitaka tena kuniona mie,
내 마음 열고 달려오리다.
hii funguo ndo ambayo itakaofungua moyo wangu kwako. Kwamba alimpatiaga ifunguo. Kwa hiyo ni funguo ya mzee mkubwa. Kwa bahati mbaya sana ni kwamba hakufikaga malengo. Sababu mtule ni kwamba aliozeshwa bana na familia yake. Anasema baada ya muda mrefu sana, mwisho kabisa amenitumia hii, sababu hii ilikuwa ni ya kwake. Na yule mwanamke kuna kitu ambacho ametarget. So miaka yote alikuwa amekaa kimya. Nakumbuka muda si mrefu anataka basi aje kufanya show katika hichi kijiji. Kwa hiyo kuna namna fulani anatengeneza tena ukaribu na huyo kiongozi, kwa sababu mzee ni kiongozi wa kijiji cha hapa. Anyway, basi jamaa alimwambia kwamba nitakuletea majibu. Kwa binti itabidi asubiri hapa. Asubiri kwa leo. Majibu labda ni kesho. Sababu familia iko busy ama watu wako busy, amekuta kuna busy sana. Haya bana, kana piga piga picha nini? Piga piga picha namna hiyo.
하나, 둘, 셋, 넷.
Akawa anahesabu hapa 1 2 3 4. Alama ya mwisho iliwekwa 2007, pindi ambacho mtule alikuwa na miaka 7.
이복?
Hii book kuta maneno hapa yameandikwa. Watu wako busy sana.
저도 도울게요.
Ningependa pia kuwasaidia jamani.
레요?
Una uhakika kwamba utaweza? Sema ndio.
뭐부터 할까요?
Kipi ambacho naweza kufanya hapa?
처음 보는 얼굴인데 어느
Wewe sijai kukuonaga hapa kabla. Wewe unatoka kwenye familia gani?
서울에서 왔어요.
Oh, mimi nimetokea Seoul.
윤복도령과는
Unajuana vipi na Mheshimiwa Yunbok? Seronga alikuwa akimuuliza maswali.
님 스승님이시래요.
Huyu hapa alikuwa ni mwalimu wa Yunbok.
이요?
Mwalimu wake anasema ndio na kitu ambacho alichoniambia.
아까 도련님이 그렇게
Si ndio hivyo eh? Nitasema ndio.
네.
Kamba alikuwa ni mwalimu wa Yunbok hapo zamani.
선생님은 아니고요.
Anasema alikuwa ni mwalimu wake, ilikuwa ni kwenye academy, haikuwa kwenye shule.
근데 오늘
Lakini naweza kuuliza kwamba leo ni kumbukumbu ya nani aliyefariki?
어머, 윤복도령이 말씀을 안 해주셨나 보고
Ama lazima Master Yunbok hajakwambia, yani Young Master hajakwambia.
아까 도련님 아버지가
Leo ni siku ya kumbukumbu ya kuadhimisha miaka kadhaa ya babake na Yunbok.
일손을 도와
Na kila mwaka Sirong basi wanakuja hapa hivi kutoa msaada kusaidia.
예뻐해 주셨는데.
Anasema ndio kwa sababu Yunbok ni mtu ambaye ananipenda sana. Kwa hiyo anafanya hivi kwa sababu Yunbok. Sasa ni kama vile anazungumza makusudi. Muona kujitapa. Anyway. Basi baadaye sasa ndo jambo lenyewe na shughuli ndo hii, na kwa sababu ni shughuli, basi shughuli ni watu na watu ndo kama hao. Mwamba akiongoza utaratibu mzima, yeye pamoja na babu yake na wanafamilia wengine wengine wakifuatia, sababu ndo mtoto marehemu. Baba yake alikuwa akiitwa Shinsado. Shinsado ambaye alipoteza maisha miaka 17 iliyopita. Chanzo cha kifo anasema ni moto, lakini mtu kwa sasa anafuatilia kwa ukaribu sana sababu ana wasiwasi.
아, 신호가 아예 안 잡히네.
Anasema sasa mbona sipati signal hapa kuna mtandao. Anasema anahitaji kumpigia madam ili kumpatia taarifa kama mzigo tayari ameshafikisha, kwamba kwa sasa anasubiria tu majibu. Sasa binti mtandao hakuna. Mwamba anamaliza malizia namna hiyo ibada. Sasa ni utaratibu wa kawaida ambao wenzetu wanaufanya kwa namna hiyo ambao naona ama kwa njia hiyo. Twende sambamba, akiwa anamkumbuka baba. Da. Hiyo ni episode tu ambayo ni ya 13. Sasa katika sehemu ya 14.
그런 거였구나.
La karibuni sasa katika sehemu ya 14 tuendelee katika episode ya 14 ndio ambayo inafuatia katika picha safi kabisa hii hapa hivi ambayo inaitwa wanaita
누구세요? 예?
열어줘! 아니, 어떻게 이렇게 한결같이.
Bush Boy. Episode ya 14 ndio ambayo inafuatia. Hii ni katika sehemu ya 13 ambayo inaishia hapa.
밖으로 모시게.
뭐? 이 윤복이 같은 선비가 절대로.